Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari.
Ya katika pata shika ya AFCON 2019 usiku wa kuamkia leo kulikuwa na mechi kati ya timu ya taifa ya Uganda dhidi ya timu ya taifa ya Senegal. Katika dakika 45 za mchezo kipindi cha kwanza kulikuwa na vitu vikubwa viwili, ambapo dakika ya 7 kuelekea dakika ya 8 Emmanuel Okwi anapata kadi ya njano katika michuano hii ya AFCON 2019 kwa mara ya kwanza kabisa, dakika ya 7 kuelekea dakika ya 8. Lakini katika dakika ya 15 ya mchezo Sadio Mane anaifungia bao la ushindi timu ya taifa ya Senegal katika dakika ya 15. Kwenda half time, Senegal 1 huku timu ya taifa ya Uganda wakiwa patupu. Dakika 45 kipindi cha pili kinaanza, ambapo kulikuwa na haya makubwa. Sadio Mane anakosa penalty katika dakika ya 61 ya mchezo, ambapo Dennis Onyango, kipa bora kabisa barani Afrika, anacheza mkwaju wa penalty wa Sadio Mane katika dakika ya 61 ya mchezo. Sadio Mane amekosa penalty hiyo baada ya golikipa Onyango kuicheza kabisa vizuri kwa umaridadi, lakini dakika 90 zinakamilika, Senegal 1 huku timu ya taifa ya Uganda ikiambulia patupu. Senegal wameondoka na pointi 3 katika hatua hiyo, ambapo mchezo ulikuwa ni wa kufana sana, lakini zawadi kubwa imetoka kwa Sadio Mane, lakini Sadio Mane amewaumiza mashabiki wa Senegal mara baada ya kukosa penalty hiyo katika dakika ya 61 ya mchezo.